Kuandika kwenye mtandao. Wewe rais unayesema ni rais wa watu milioni 63, mtu anaandika, anaangaliwa na watu 10,000, mnamteka wakati una watu milioni 63. Hofu yako ni nini? Sisi Chadema tumekataa. Tumekataa kunyamaza. Lissu hajaiba. Lissu ni mtu aliyepigwa risasi 16, Mungu akamwokoa. Angekuwa mtu mwingine na familia yake ilimwambia hata asirudi, kwa mapenzi yenu amerudi hapa. Mtieni moyo. Mkirudi nyuma Lissu atanyamaza. Msipotutia moyo tutakata tamaa. Nguvu yetu ni nyie. Chama chetu kinashambuliwa sio kwa sababu kinakosea. Chama chetu kinashambuliwa kwa sababu tuko sahihi. Watanzania, kaeni upande wa chama chetu kwa sababu kiko sahihi. Tunashambuliwa sio kwa sababu sisi ni wahalifu. Tunashambuliwa kwa sababu tunalinda rasilimali za nchi yetu. Inawezekanaje ndugu zangu, sisi tunakuwa nchi ambayo vijana hawana ajira, Wasukuma wanalima pamba Geita, Mwanza, Shinyanga, Kahama, Mara, alafu hiyo pamba wanauza shilingi 1,115 inakwenda nje. Hiyo hiyo pamba inaenda inafungwa kwenye kakaratasi hivi, inarudi kwenye hospitali gramu 250, mnanunua shilingi 10,000 wakati nyie mliuza shilingi 1,100 kwa kilo. Hiyo ni akili, ni matope. Mnapataje ajira katika mazingira haya? Kwamba hamwezi kutengeneza hata gozi za kufutia vidonda hospitalini na pamba mnalima nyie. Mtatengenezaje ajira? Ndio maana mnakaa vijiweni mnashindana kuhusu goli la mama, si mkwara, si nani, ujinga mtupu, nchi inatafunwa. Huyu mama anachukua pesa za nchi yetu zinatapanywa na vijana hawana kazi. Ripoti ya CAG inasema serikali imefanya matumizi yasiyokuwa na tija, na hapo ina maana CAG ametumia tafsida kwamba matumizi, angeweza kusema matumizi ya kijinga ni kama kusema naenda msalani badala ya kwenda wapi. Amesema matumizi yasiyokuwa na tija bilioni 571. Bilioni 571 kwa mwaka mmoja, na vijana hawana kazi. Nchi hii tuna machimbo ya madini. Ungeunda vikundi vya vijana 100 100 au 200 200, ukawapa mtaji na maeneo ya kuchimba. Dhahabu inachimbwa kwenye eneo kama hili, usifikiri ni eneo kubwa. Yaani hapa kwenye huu uwanja wangeweza kuwapa maelfu kwa maelfu ya vijana, vikundi vya watu 100 100, na tuna dhahabu Geita, Tarime, Kahama, Shinyanga, everywhere. Vijana wetu wakaspecialize kwenye kuchimba mle, unawapa mtaji wa bilioni mbili mbili za kununua baruti, za kununua, wakachimba pale. Ukitoa dhahabu unakuja kujenga hapo, utanunua simenti kwa yule, yule ataagiza roli na yule, pesa inazunguka. Leo wamekabidhiwa Wachina. Nenda kwenye maeneo yote ya migodi, Wachina wamejaa, wanapora utajiri kama hakuna siku nyingine. Leo Wachina wameingia mpaka Kariakoo. Kariakoo ilikuwa imejaa Wachaga, nyie mnafanya biashara kule. Sasa inageuka kuwa mali ya Wachina. Mama, ulikuwa hapo unasubiri mtoto wako yuko Dar es Salaam akuletee chakula, leo hicho chakula kitapelekwa China. Nchi gani? Nchi gani isiyokuwa na uwezo wa kulinda watu wake? Alafu tukae kimya? Ndio maana tunasema tuna uwezo wa kubadilisha nchi hii. Hii sio nchi ya watu kupewa tasafu, pesa ya kijinga shilingi 30,000, na wakina mama na miaka 60 anaenda kulimishwa mitaro ya barabara na kuchimba. Kwa nini Saashisha asichimbishe mama yake mtaro kama ni rahisi? Tuna wabunge wenda wazimu, hawawezi hata kuzungumza mambo ya maana. Wanaenda bungeni ni kuitikia ndio tu. TASAF iko hivi. Chadema tumesema tukishinda nchi tutakuwa na universal pension. Kila mtu aliyetimiza miaka 60 atalipwa pension ya serikali. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Kila mtu kwa njia yake analitumikia taifa hili. Kila mtu. Wewe unayelima ndizi Ndio unamsababisha askari huyu akae ofisini kwa sababu wewe umemletea chakula. Wewe unayechoma mkaa ndio unachoma mkaa, unamsababisha mwalimu akae ofisini kwa sababu atatumia mkaa uliochoma kupika chakula. Wewe fundi ujenzi ndio unatujengea nyumba tunakaa. Kwa hiyo wewe bodaboda unaendesha bodaboda na wewe unalitumikia taifa. Inakuwaje watumishi wa serikali tu ndio walipwe pension baada ya miaka 60, wewe uliyejenga nyumba usilipwe pension wakati na wewe ulitumikia taifa? Sisi tumesema kila mtu atalipa pension kwa sababu na yeye amelitumikia taifa na yeye amejenga nchi hii. Tunataka tubadilishe nchi hii. Inawezekana. Norway, nchi ya Norway wamevua mwaka jana peke yake kwenye bahari kuu dola za Kimarekani bilioni 9.8, trilioni 30 kwa mwaka mmoja tu, uvuvi wa bahari kuu. Hawana bahari kubwa kama ya kwetu. Sisi tunahitaji kujenga viwanda vya uvuvi, tunahitaji kununua meli za uvuvi ziende deep sea. Unaenda nchi kama India ina watu bilioni 1.2. India watu hawali nyama nyekundu kwa sababu wanaamini ng'ombe ni mungu wao. Kwa hiyo wanakula samaki, wanakula michicha, wanakula na vitu kama hivyo. Tungevua bahari kuu, uvuvi peke yake unaweza kuingiza pato la zaidi ya bilioni 5 hata 6 za Kimarekani kwa mwaka. Nani atakosa kazi katika mazingira haya, katika uchumi huo? Tukiwa bungeni mwaka 2017, mimi nilikuwa waziri kivuli nishati na madini. Wakati bwawa la Mwalimu Nyerere linaanza kujengwa, hotuba yangu ipo kwenye Hansard za bunge na ipo kwenye YouTube. Nikamshauri Rais Magufuli wakati ule kwamba Mheshimiwa Rais, Mungu ametujalia sana, tuna chuma hapa Ludewa pale Mchuchuma, I mean pale Liganga, wilaya ya Ludewa, na Mungu alivyotupenda. Sikilizeni, Mungu ametupa chuma. Maeneo mengine kile chuma anaweka chini ya ardhi mnachimba. Sisi aliweka mlima, yani mlima wa chuma ambao tunaweza kutumia miaka 100 kabla hatujamaliza, 100 years. Na Mungu akatupenda akatupa na makaa ya mawe pale pale Ludewa, sehemu inaitwa Mchuchuma ya kuyeyushia hicho chuma, na mchanga wa kusafishia akauweka Iringa. Kwa hiyo hakuna kitu tunaagiza kutoka nje.